Wanizokeja mang'oma gakale kalaya. Wanizokeja mang'oma gakale kalaya. Wanizokeja mang'oma gakale kalaya. Wanizokeja mang'oma gakale kalaya. Simoni Denja ichene lya nkungo. Simoni Denja ichene lya nkungo. Wasuka mang'oma nunene nazunyaga. Wasuka mang'oma nunene nazunyaga. Kasungu selya olala ng'wigulya hange. Kasungu selya kalala ng'wigulya hange. Nalo katebaga kalala ng'wigulya hange. Nalo katebaga kalala ng'wigulya hange. Kasungu selya olala ng'wigulya hange. Kasungu selya kalala ng'wigulya hange. Nalo katebaga kalala ng'wigulya hange. Nalo katebaga kalala ng'wigulya hange. Kale kakwela he kalala ng'wigulya hange. Kale kakwela he kalala ng'wigulya hange. Nabucha hange. Dimelaga sana omayo. Tuli pamoja sana. Donya ye. Kongaga sho ng'wana uyu. Bebe donya. Huba huba bo ng'wana. Nakosanija no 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 donya. Geke basumba. Kalangagi, kalangagi. Kalangagi jakulya beng'we nene natimo namuwilile. Geke. Hamo ng'wabona ko kanike hange. Naletole ling'oma, simo tulipembeleze. Naletole ling'oma, simo tulipembeleze. Simo, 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 simo ye. Simo, simo ye. Mina nayanda dendo, nose nakula. Mina nayanda dendo, simo nakula.
Beng'we abana mbuli pela gete mbiti yashikaga tolaga mvenya mwile kumbiki ubyote nango kwilukaga moto mayoka niwela kudamenzi kunywa menzi uguku niwela wa masalata bunagwani gwenya mwila anywa menzi lakini itakuwa sawa yego mwizanaki. Bwana, mambo vipi? Mi naitwa Didas Mujiza, mfalme wa makabila. Nilikuwa nimekumisi sana kwenye asili yetu. Bwana, leo karibu sana kwenye Chekecheo ili tuweze kuchekecha moja ya kitu ambacho nimeweza kukiandaa kwa siku ya leo. Bana, tupo na msanii wa muziki wa asili anaitwa Nyanda Masumbuko. 2025 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake, ameachia madude, ameachia machupa, madude yanaenda sana. Na kitu ambacho nimekipenda, kuna baadhi ya ngoma zake zime trend sana kwenye mtandao wa TikTok, watu wanafanya challenge, ngoma zinaenda. Hata wale ambao sio jamii ya Kisukuma wanafanya challenge ngoma hizo na ngoma zinatembea sana. Kuna wengine pia ni wazungu wanafanya challenge ngoma hizo, ngoma zinaenda. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba mziki wa asili sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana, maproducer wanapambana sana, madirector wanapambana sana, wasambazaji wa hizi ngoma za asili wanapambana sana, mashabiki wanapambana sana kusikiliza ngoma kali kutoka wasanii wao wa asili. Leo naomba nitoe kwanza maua yangu kwa producer wa mziki wa asili anaitwa Simon Danger. Kwa mwaka 2025 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake baada ya kuona anatuletea msanii wa mziki wa asili aitwaye Nyanda Masumbuko. Ngoma nyingi ambazo ameziachia Nyanda Masumbuko mwaka 2025 ni ngoma ambazo amezifanya Simon Danger, ikiwemo ngoma inaitwa Butemi, moja ya ngoma ambayo inafanywa challenge sana mtandaoni sana sana sana. Ni mkono wa Simon Danger. Ukweli ni kwamba Simon Danger ni producer ambaye amekuwa na tabia ya kuweza kuzalisha wasanii mara kwa mara, yani kuibua vipaji vya wasanii mara kwa mara. Yaweza kuwa Nyanda Masumbuko alikuwa ishafanya ngoma zake huko mwanzo, labda mwaka 2024, 2023, 2022, Amefanya kwa maproducer wengine, lakini hakupata nafasi ya kuweza kusikilizwa na wasikilizaji, hakupata nafasi ya kuweza kutazamwa na watazamaji. Lakini baada ya kufanya kwenye mkono wa Simon Danger, ina maana 2025 umekuwa ni mwaka wa tofauti kwake. Mashabiki wake wameweza kumpokea kwa nguvu zote, amejikusanyia mashabiki mitandaoni, amejikusanyia mashabiki kwenye jamii ya Kisukuma, amejikusanyia mashabiki kwenye jamii ya Kihaya, jamii ya Kiha, jamii tofauti tofauti ambazo zinapenda sana kusikiliza mziki wa asili au mambo ya kiutamaduni. Ukweli nitoe pongezi kubwa sana kwa ndugu yangu Simon Danger kwa kufanya kitu kikubwa kama hicho cha kupambana kuona namna gani ambavyo wanaweza kuibua vipaji na kuzalisha vipaji. Producer mzuri ni yule ambaye anazalisha vipaji vipya kila siku, yani kila mwaka unakuwa na uwezo wa kuzalisha vipaji vipya. Mimi naweza nikasema wewe ndio producer bora, lakini kama ni producer ambaye hauna uwezo wa kila mwaka kuzalisha vipaji vipya, tutakuwa tunadanganyana kwamba wewe ni producer bora. Ila producer bora ni yule ambaye ana uwezo wa kuzalisha vipaji vipya, yani unatuletea bidhaa mpya kwenye kiwanda cha mziki wa asili. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 mimi naweza nikasema Simon Danger ameweza kutuletea zao jipya, ametuletea bidhaa mpya kwenye mziki wa asili, na bidhaa yenyewe ni Nyanda Masumbuko. Tunaona kwa pamoja kwamba Nyanda Masumbuko anapambana sana. Tunaona kabisa kwamba mashabiki wanaweza kumpokea vijijini, hata mijini pia, mitandaoni huko watu wanaendelea kumsapoti, watu wanasema ni msanii ambaye anaimba vizuri, amekuwa na nyota nzuri. Pamoja na kwamba mziki wetu wa asili ili uweze kufanya vizuri lazima uwe na mtaalamu nyuma, lakini pamoja mtaalamu naye anategemea na sapoti ya mashabiki, lakini pia sapoti ya producer ambaye anamtengenezea nyimbo huyo msanii. Kwa hiyo Nyanda Masumbuko mwaka 2025 umekuwa ni mwaka wa bahati kwake, lakini hawezi kujivunia mwaka wa bahati pasipo kujivunia producer bora ambaye ameweza kumtengenezea ngoma kali na zikafanya vizuri zaidi. Producer mwenyewe tunaweza tukasema maua yote kwa mwaka 2025 mimi naweza nikampatia producer Simon Danger kwa kutuletea bidhaa mpya kwenye kiwanda cha mziki wa asili. Si kwamba hakuna maproducer bora wengine ambao wanafanya vizuri mziki wa asili. Maproducer wapo wengi, wapo akina Aaron Tachi, wapo wakina Kabushi pia, tumeelewa watu kama hao, na maproducer wengine ambao mimi nawafahamu wanazidi kufanya vizuri kwenye mziki wa asili, na wenyewe wana mchango mkubwa sana kwenye huu mziki wa asili, wanaachia ngoma kali kwa wasanii wakubwa. Lakini mimi namzungumzia msanii ambaye hakuwa na jina lolote na hatukujua kwamba anatokea wapi, lakini mwaka 2025 tumemuona ameibuliwa na producer anaitwa Simon Danger na kufika hapa, ngoma nyingi zote ambazo zinafanya vizuri mtandaoni hata nje ya mitandao yetu amefanya Simon Danger. Kwa hiyo maua mengi leo mimi nayamwaga kwa Simon Danger, na si kwa ubaya, na si kwamba kumsifia anajua sana, na si kwamba producer wengine hawajui, na si kwamba producer wengine labda hawana uwezo wa kuzalisha wasanii wapya kwenye kiwanda cha mziki wa asili. Hapana, uwezo wanao, lakini kwa mwaka 2025 mimi napenda nitoe maua yangu kwa Simon Danger kwa kuniletea msanii ambaye sikujua kama ana uwezo wa kuimba, sikujua kama ana uwezo wa kufanya ngoma kali zikapendwa na mashabiki wa mziki wa asili. Amenisurprise hata mimi baada ya kuona mitandaoni wanamzungumzia Nyanda Masumbuko, ikabidi nianze kumfuatilia, nifuatilie pia ngoma zake za mwanzo, nifuatilie ngoma za sasa hivi ambazo zinafanya vizuri, nani ameweza kutengeneza. Nimekuta Simon Danger ngoma nyingi ameweza kuzitengeneza mwaka 2025 za kwake msanii Nyanda Masumbuko, na ndio maana nasema na appreciate sana kile ambacho Simon Danger ameweza kukitengeneza kwa huyu msanii Nyanda Masumbuko. Ila tu nitoe angalizo kwa Nyanda Masumbuko kwamba sasa hivi jamii inampokea vizuri, anapiga show, naona show zake anapiga, watu wanamkubali, watu wanampokea vizuri, watu wanaendelea kumpa support na kumwambia endelee kujituma zaidi, atengeneza mangoma makali. Lakini mimi niseme tu kwamba nimpe angalizo kwa mtu ambaye anafanya naye swala zima la production ya video. Ukweli ni kwamba mziki umekuwa, na kama mziki umekuwa lazima tuendane na kasi ya swala zima la video production. Wapo maproducer ambao, madirector ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye swala zima la video, wapo na wanafanya vizuri, mfano kama Migera, Frenki ni madirector ambao wanazidi kufanya vizuri, na wengine ambao sijawataja wanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo ukishaona kwamba jamii sasa hivi inakupokea kwa ukubwa zaidi, inakubidi uweze sasa kuweza kufanya vitu vyako kwa ukubwa zaidi. Ni kama director basi unamtaka, fanya kazi na director ambaye unajua kazi zake zinaweza kukufikisha mbali zaidi, lakini pia wewe mwenyewe hizo kazi zitakufikisha mbali zaidi na kukufanya wewe uwe msanii wa kitaifa na msanii wa kimataifa. Tumeona Nyanda Masumbuko kwamba sasa hivi unafanya vizuri, lakini kufanya kwako vizuri kwa audio inabidi uweze kufanya vizuri hata kwenye swala zima la video. Najua una management ambayo inakusimamia. Sasa ni wakati wa kukaa chini na kuona kwamba ni director gani ambaye anaweza kukufaa kufanya na wewe kazi zako za video. Si kila director ambaye unaweza ukafanya naye kazi, kazi zako zikaenda. Kuna muda mwingine lazima tuweze kuangalia kwamba hili game linamtaka director gani kwa sasa hivi. Je, hili game linamtaka director Bushu? Je, hili game linamtaka Frenki? Je, hili game linamtaka labda Migera na madirector wengine ambao mimi ninawajua? Je, kwa hiyo inabidi uangalie kwamba kwa mwaka huu 2025, je, game linamtaka director gani? Director gani kafanya vizuri Kwa mwaka 2025, alafu uweze kufanya naye kazi, kwa sababu sasa hivi wewe umeisha kuwa kioo cha jamii, umekuwa kioo kwenye mziki wa asili, umekuwa upcoming artist kwenye mziki wa asili ambaye unasikilizwa sana na unatizamwa sana. Sasa ni wakati wako wa kuendelea kufanya jitihada mbele na kazi zako kuendelea kuwa bora zaidi na zaidi. Lakini pia ushauri mwingine na ambaye na leo nahitaji kukupatia ni kwamba hatukatai kwamba unapambana kuwa na madansa wako wewe kama wewe. Tulimuona hata msanii Gude wakati anatoka kwenye game alikuwa na madansa wake ambao mpaka sasa hivi wamekuwa professional. Ni kweli mimi sikatai, lakini sasa ni muda wa wewe kuangalia kwamba je, hawa madansa wangu nimetoka nao wapi, naenda nao wapi? Ni muda wa kuwatafutia mtu aweze kuwafundisha waendane na kasi ya mziki, kwamba mziki unahitaji dansa wa aina gani, mziki unahitaji uchezaji wa aina gani, mziki unahitaji staili za aina gani. Sasa kama utaendelea kuwakumbatia vijana wako na kuendelea kuishi nao ni jambo zuri, na kuendelea kuwapa ujuzi kwa sababu umetoka nao mbali ni jambo zuri, lakini ni wakati sasa hao vijana kuwatafutia mtu sahihi ambaye anajua game ya mziki wa asili, ambaye anajua mashabiki wa mziki wa asili wanataka dansa wa aina gani, wanataka staili za aina gani, ili aweze kuwafunza hao madansa wako, ili hao madansa wako pia waweze kuwa na uzoefu zaidi kwenye suala zima la kuendana na kasi ya mziki wa asili. Hatukatai, ni jambo zuri sana kupromote vijana, ndio jambo zuri sana vijana kuwapa ajira, unachokifanya ni kitu kizuri, lakini wakati wa kujua pia kwamba game linakuhitaji ufanye kitu gani, ni wakati wa kujua kwamba unahitaji kuendana na kasi ya mziki wa asili, ni wakati wa kujua unahitaji kuendana na kasi ya nafasi ambayo umeipata kutizamwa na watu tofauti tofauti kwenye huu mziki wa asili. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unapaswa uweze kuvirekebisha, management yako kae nayo iweze kuvirekebisha ili uweze kuendana na kasi ya huu mziki wa asili na kasi ya nafasi ambayo umeweza kuipata. Kifupi ni kwamba nafasi hizi ambazo tunazipata hazikai kwa muda mrefu, hazidumu kwa muda mrefu. Leo umepata nafasi unasikilizwa na watu wengi, leo umepata nafasi unatazamwa na watu wengi, leo umepata nafasi unazungumziwa kila kona, unazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo nafasi itaisha na watapewa watu wengine. Kwa hiyo kabla hiyo nafasi haijaisha, Nyanda Masumbuko, unapaswa uweze kuitendea haki, unapaswa uweze kuendana nao hiyo kasi, hiyo nafasi yako uifanyie vizuri, mashabiki na kiwanda cha mziki wa asili kiweze kusema yes, Nyanda Masumbuko tumempokea na sasa anaendana na kasi ya mziki wa asili. Tusikae na kubweteka. Ukibweteka, walikuwepo wasanii ambao walipata nafasi kama wewe, lakini wakashindwa kuifanyia kazi, wakashindwa kuendana na kasi ya hiyo nafasi, hiyo nafasi ikapotea ikaenda kwa wasanii wengine. Sasa hivi wasanii wamebaki tunawaona wanachia ngoma, ngoma haziendi, wanachia video, video haziendi. Kwa hiyo kama umepatiwa nafasi sasa hivi, inabidi uweze kuitendea haki hiyo nafasi. Mimi nimemaliza wazee wangu, mimi kwenye chekecheo leo nimeweza kumaliza. Nimetoa mashavu yangu kwa Simon Danger, nimetoa mashavu yangu kwa Nyanda Masumbuko, lakini pia nimetoa ushauri wangu kwa Nyanda Masumbuko kuhusiana na swala zima la video ambazo sivyo anafanya, lakini kuhusiana na dancers wake ambao yuko nao, nini ambacho anatakiwa afanye. Basi akizingatia ushauri, naamini kabisa anaweza kafika mbali zaidi kwenye swala zima la kiwanda cha mziki wa asili. Mimi niseme kwamba mziki wa asili umekuwa sana sasa hivi, watu wanafuatilia Tanzania, wanafuatilia kwa ujumla, nje ya Tanzania wanafuatilia kwa ujumla. Sasa ni kazi yetu tukaze buti, maproducer tukaze buti, mapromoter wakaze buti, lakini pia madirector wakaze buti, mashabiki wakaze buti, hata ambao wanasupport ngoma ziweze kufika mbali za asili waweze kukaza buti, kwa sababu mziki wa asili umeweza kukua kwa kiasi kikubwa sana. Endelea kutizama Tanzania Asili Music. Mimi naitwaga kaka mkubwa Didas Miujiza, mfalme wa makabila. Tolaga mvenya mwili kumbiko voto vonango kwiluka gamoto. Mayaka niwela kudamenze kongwa menzi ugukoni wila wa masalata unagwana gwenya mwila anywa menzi, lakini itakwisa sha.
Mungu yo, uli hali, wibisa he tutakubonaga. Kwa kabili hangu tabanije, we mahapi ne gute moyo. Kwa kabili hangu tabanije, we mahapi ne gute moyo. Mungu yo, uli hali tutakubonaga. Mungu yo, wibisa he tutakubonaga. Mungu, wibisa he shi baba tutakubonaga. Hasa nene mbina. Nakulombaga keno shibili. Natumanaga mba nalambelejiwa ki. Bonekanaga shi welelo wize utulola banhu bako tokola matatizo. Kwanza iliseka lyatongela sana welelo. Nilifuatilia maisha lyatongela sana. Ila basi tuhike welelo. Ng'wanzo gutelimela, nayemba batula seko. Ng'wanzo gutelimela. Balenitane. Nani? Nali Nyanda Masumbuko, nzeko gwane Shinyang'wendwa. Nabakaji wa bokali ng'wa mukaili ng'wana Ntoni. Nabakaji wa bokali ng'wa mukaili ng'wana Ntoni.
Aha.
Balenitane. Nali ng'wana Soji, nzeko gwane Shinyang'wendwa. Nabokeji wa bokali ng'wa mukaili ng'wana Ntoni.
Nabokejiwa bokali ng'wa mukaili ng'wana Antoni. Mbazamini bane nibuchagi shina yele. Mbazamini bane nibuchagi shina yele. Ng'wakoko konge nibuchagi shina yele. Ng'wakoko konge nibuchagi shina yele. Etwa ng'wana Muhangwa
Nizo twenge kale. Nizo kwa kule okonu moko twenge kale. Waliho na goko konu moko twenge kale. Waliho na goko konu moko twenge kale. Waliho na mama konu moko twenge kale. Waliho na mama konu moko twenge kale. Nungwa jale soka okonu moko twenge kale. Nungwa jale soka okonu moko twenge kale. Twalyaga kadatu ku lushiku yani kale. Twalyaga kadatu ku lushiku yani kale.
Nizo kwa goko kale. Nizo kwa mama kale. Nungwa jale soka. Nukulya twalyaga kadatu ku limi limo. Na kwandija nubutola wa ndimi. Nizami.
Kisanyaga na wembi, okulwa shipengele shane. Kisanyaga na wembi, okulwa shipengele shane. Ukulema ukuzunya, ilo nene nahayaga. Ukulema ukuzunya, ilo nene nahayaga. Ubulengi lenemo, changamoto humo jile. Ubulengi lenemo, na matusi humo gale. Kisanyaga na wembi, okulwa shipengele shane. Kisanyaga na wembi, okulwa shipengele shane.
Kisanyaga na wembi ng'wana Ngika, kulwa shipengele shane. Ukulema ukuzunya, ilo nene nahayaga. Nziki guli na changamoto nyingi sana. Ukukumbana na mambo mingi sana.